Dar es Salaam.
Serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika amewataka wananchi kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya vitendo vya ulaji wa rushwa vinavyotajwa kuwa sababu ya kushindwa kufikiwa kwa maendeleo kutokana na kuwa chanzo cha kunyima haki. Waziri Kapteni Mkuchika ametoa wito huo kipindi hiki takwimu zikionyesha jiji la Dar es Salaam pekee katika kipindi cha mwaka mmoja kumekuwa na jumla ya mashauri 104 yaliyoripotiwa kwenye ofisi ya TAKUKURU kuhusiana na vitendo vya ulaji wa rushwa pekee. Mwanahabari wetu ana ufafanuzi zaidi.
Ni adui wa haki ni msemo mashuhuri sana, umekuwa ukitajwa hasa pale ambapo kumekuwa na kukosekana kwa utawala bora unaoenda sambamba na ukosefu wa maadili kwa viongozi, huku nchi za dunia ya tatu zikiendelea kuwa waathirika zaidi. Kudhihirisha juhudi zimeendelea kuchukuliwa ni pale ambapo Waziri Kapteni Mkuchika anasisitiza suala la kukomesha rushwa ni la jamii nzima na si serikali pekee, kwani haiwezi kupata dawa ya tatizo hilo.
Waziri peke yake wa TAKUKURU hawezi kupambana na rushwa. Rushwa inaliwa Sumbawanga. Waziri wa TAKUKURU yuko Dar es Salaam. Wale wanaoliwa Sumbawanga wameamua kukaa kimya, hawajatoa taarifa kwa chombo chochote. Tutawezaje? Ndio maana nasema rushwa, swala hili la kupambana na rushwa ni la kwetu sisi wote. Ni wazi kwamba rushwa ni kikazo kikubwa cha uwepo wa utawala bora katika nchi yote ile duniani. Dawa sahihi ya kudhibiti vitendo vya rushwa ni kwa kila mmoja wetu kuzingatia maadili. Hatua hii itaiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake ipasavyo na pia wananchi kupata huduma bora kwa wakati.
Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini TAKUKURU inakiri rushwa imekithiri nchini, huku idara ya ardhi ikiwa kinara, kama anavyoeleza Daniel Mtuka.
Hali ya rushwa katika mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu, si nzuri sana, sio nzuri. Tukiangalia bajeti zetu katika halmashauri zetu kwenye miradi ya maendeleo, bado mdudu rushwa anaendelea kututafuna. Idara ya ardhi imekuwa tukipokea malalamiko mengi, na kweli tumekuwa tukienda na kufanya uchunguzi. Tuna majalada yanayohusiana na idara hii ya ardhi, lakini tukiangalie sana kwenye eneo sehemu ya utoaji wa vibali vya ujenzi, hili limekuwa likilalamikiwa sana.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Raymond Mushi anaelezea juu ya takwimu zilizotolewa kimkoa, huku diwani wa kata ya Kawe anaainisha hatua zilizochukuliwa dhidi ya watuhumiwa.
Sasa uchunguzi unaoendelea utatusaidia mambo mawili. Kwanza, kujua ni nani ambao wamehusika, na wale ambao watathibitika kwamba wamefanya vitendo hivyo, sheria iko wazi, hatua zitakazochukuliwa. Lakini la pili ambalo kwangu mimi ni kubwa zaidi ni mazingira yapi yaliyowezeshwa rushwa hiyo kufanyika. Na tukishajua mazingira yale, ni jukumu letu sasa kuziba ile mianya ili isiwe rahisi tena makosa ya rushwa yaweze kuendelea katika manispaa zetu hizi.
Sasa hivi tuna attack watu wote waliovamia open space na waliojenga katika open space wanavunjiwa, hasa kwenye upande wa bahari na sehemu za walizovamia open space zote tunavunja. Tumehakikisha kwamba wanaotoa vibali kwenye open space wote wamesimamishwa kazi, na mpaka sasa hivi wanaendelea na kesi za kujibu maswali ambayo walifanyia kazi hiyo, kwa nini walitoa hizo open space, na wenyewe walikuwa wanajua kwamba hayo ni matatizo ambayo yapo sasa hivi katika manispaa ya Kinondoni.
Takwimu zinaonyesha sekta ya elimu, sekta ya afya, mahakama, uhamiaji, mashirika ya umma na ujenzi ni maeneo yaliyoathirika zaidi na vitendo vya ulaji wa rushwa. Wakati huu.